Ya Pwani.
Na bila shaka Pwani FM, Kaya FM, Bahari FM na pia Radio Salam, na tukiwa katika afisi za Gavana County 001 ndani ya Mombasa, ambapo gavana, karibu sana bila shaka katika mazungumzo haya mbashara.
Asante.
Na ikiwa hivi leo ni tarehe mosi mwezi Mei, najivunia kuwa Mkenya, najivunia kuwa mfanyikazi, na karibu sana.
Asante. Kwanza tuwatakie wafanyikazi siku njema leo, na watu Mungu awapatie baraka na fanaka. So tuko hapa na nimefurahi kwamba we have been listened to na stesheni zote za Pwani. Mimi niko na ujumbe ambao nataka kupeana na nchi. Tuko katika wakati mgumu ama mtihani mgumu. Tunapambana na COVID-19 ama coronavirus. Tumetizama trend inavyokwenda, mahali ambapo pana maongezeko, mahali ambapo pana upungufu. So I want to ask the people wa jimbo la Pwani na wale ambaye hata hawako Pwani that are listening to me. COVID-19 is not a curse. COVID-19 is not a shame. So we need to stop stigmatization of COVID-19. Tuache kuwa na kasumba kwamba COVID-19 ni aibu. Tumeona maeneo ambaye tulikuwa tufanya contact tracing. Unakuta you go to a place, unasikia tulipata mtu, tukirudi hapa majirani hawa wanaficha wale ambaye tunawatafuta wakisema hawa walihama hapa.
Aha.
Sasa hivi tumefanya majaribio mpaka jana 3,000. Out of 3,000 tests tuko na 108 positive. Lakini pia tuko na recovery. By yesterday tulikuwa kuna almost 12 18 recoveries. Even last night there are some people who turned negative. Na tena katika observation yangu na madaktari wanavyonieleza ni kwamba kesi mingi ama majority of the cases are mild to moderate, meaning kesi chache ndiyo severe. So ombi langu ni kwamba let us find a way to work together. Jana tumeanzisha mass testing in Old Town.
Naam, bila shaka mheshimiwa, tutakuwa tunafika hapo moja kwa moja, na nafurahi namna ulivyoweza kuliingilia swala hili, kumaanisha kwamba swala la unyanyapaa bila shaka linakukera sana katika jamii, namna wanavyopokea wale ambao labda wamepona na kurejea katika jamii. Labda ni unyanyapaa peke yake na kunyima usingizi, maanake visa 108 kufikia hivi sasa kaunti ya Mombasa, japokuwa Kenya 396. Je, ni unyanyapaa peke yake ndilo lenye kukunyima usingizi, ama kwa ujumla swala la maradhi haya COVID-19 wapi haswa panang'ata zaidi?
You see, ukitizama COVID-19, mimi nimesema pale awali na narudia, 90% of the responsibility ama majukumu 90% yako mikononi mwetu, mikononi mwa kiongozi, madaktari, masipitali, pengine ni 10% takriban namna hii, kwa sababu ukiwa wewe utakaa nyumbani, ikiwa wewe utavaa mask, ikiwa wewe utaosha mkono kwa maji ya kutiririka na sabuni, ikiwa wewe utasanitize, ikiwa wewe uta observe social distancing, then you are assured huwezi kubeba COVID. So we cannot do that for you. Mimi siwezi kuja nikakwambia nikuvalishe
Barakoa.
barakoa. Mimi siwezi kuja nikakuosha mkono. Mimi siwezi kuja nikakusanitize mkono. Mimi siwezi kuja nikakuseparate. I have observed every time naenda mahali, I keep sending the message, social distancing, social distancing. That is the only way ambayo unaweza kuavoid kwenda hospitali. So kitu ambacho mimi cha nisumbua akili ni kwamba watu wanafaa waamini kwamba huu ugonjwa upo na huu ugonjwa unaweza kujilinda nao. Ni kama vile tu malaria. Njia ya kujilinda na malaria ni kulala na neti, kujifungia neti ili mbu asikuume usipate malaria. It's the same thing. Kujilinda kutopata corona ni kutizama mienendo haya michache tu. Na uzuri wa jambo hili ni kwamba if you do that kwa siku 14, 21 ama 30, mazungumzo yanabadilika completely. So wewe utakuwa kwamba umechangia kurudisha ile curve chini or to flatten the curve.
So mimi hayo ndio yananisumbua akili, kwamba mtu anaogopa kwanza, anaona ni aibu. Pili, pia yale kutenda mpaka leo, if you drive through our highways here, Malindi, Mombasa, Kilifi, utakuta bodaboda imebeba watu watatu. Don't tell me you haven't heard the message. Hujasikia ujumbe vipi? TV zote, radio zote, vyombo vyote vya habari vazungumzia Corona 19. Wewe vipi hauelewi mpaka leo? Ati sasa unaona tu ni normal, ati business as usual.
Okay, Mheshimiwa, tukinukuu Wizara ya Afya ilikuwa imesema kwamba kufikia mwisho wa mwezi wa 4 idadi ya maambukizi hapa nchini itakuwa imefikia watu 10,000, lakini kufikia jana sasa hivi tuko na idadi ya watu 300 ama visa 396 peke yake. Hauoni kana kwamba tunashinda hivi vita?
Ah, bado my friend. My friend, the day ambaye tutaripot kwamba hakuna case for a period of time, when we don't find new positives, then tutaanza kusema tunaanza kushinda. The trend around the world is that unaona vitu zingine namba zinashuka hivyo ama zinakaa steady, mara zinakuja kulipuka boop. So we can't say we have succeeded or hata we are succeeding yet. We can't say that. But we can change the narrative, we can change the conversation. Tunaweza kubadilisha sisi wenyewe ikiwa tutafata tu yale mienendo simple basic ya kubadilisha hii sera yetu ya maisha kila siku. I understand, hata mimi kuvaa hii sijazoea. And by the way, we have observed, maybe the clinicians need to speak about it, even in areas of normal medicine, hii inasaidia pahali pakubwa na kusanitize na hygiene. So watu wetu waelewe kwamba hii sio laana, sio laana. Kumekuwa na kesi pale Old Town, mtu amepata positive, siku ya pili tumekuja kuchukua familia yake imeshahamishwa, na majirani wanasema hawa hawako hapa. Probably hata majirani wanawaficha labda kwa sababu wanaogopa quarantine. But let me tell you this, kama tungefata sheria vile inavyotakana ama practice, there is no harm for someone to even self quarantine at home even when they're positive. But we have to be sure kama unakaa kwa njia ambayo unastahili. There are cases where people were positive and they stayed in their own homes, lakini walifata zile quarantine procedures. Unakaa kwa chumba chako ambacho kina choo chako, hutoki katika chumba, chakula unaletewa huko ndani na everything you do inside, you don't have a contact. But the problem is some people wakiambiwa wakae nyumbani, then they continue to interact even in their own homes.
Na labda swala ambalo labda huenda ikawa linafanya watu wengi kukimbia wanapopata labda mmoja wao amepatikana ni swala la malipo wanapokuwa katika quarantine, na katika serikali yako bila shaka umesema kwamba utakuwa unabeba ule mzigo. Je, kwa hivi sasa tangu labda ujumbe huo kuweza kutoa, wito umekuwa vipi?
Well, tunaelewa sisi kama kuna watu ambaye wamepatikana na hii shida na ni maskini. We understand that and that's why we said sisi we are redirecting our focus katika serikali yetu ya kaunti ya Mombasa kuona kwamba mtu asiwe na sababu. Usiseme mimi ni mnyonge siwezi kupata matibabu, useme mimi ni mnyonge siwezi kuenda kulipa quarantine. Sisi we shall be there for you to support you to be able to go through. It's just 14 days. After 14 days unarudi nyumbani. So tumenegotiate, some places ni 2000, na mtu tukithibitisha huyu hana uwezo, then we step in and pay for them. Matibabu, the same thing. We send you to our facilities and we don't charge you, we get you to go home. Lakini sasa ukiwa utaogopa utasaidika vipi? Ikiwa utajificha utasaidika vipi? Sasa wewe unaogopa quarantine, you fear quarantine but you don't fear death. Unajua unaogopa kukaa quarantine, lakini afadhali uende msituni ukafie msituni.
Ndio.
Na huko tena unakokwenda unapatia watu wengi tu. It's a big responsibility kwa shoulder ya mtu ambaye hafai kuibeba namna hiyo.
Na bila shaka ndani ya Mombasa, eneo la mji wa kale ama Old Town inaonekana kuwa ni eneo ambalo kwa hakika usambaa ama kusambaa kwa virusi hivi kumeenea sana. Kitu gani unakifanya tofauti bila shaka eneo lile kwa mtizamo wa Mombasa kaunti nzima?
We are negotiating on a targeted lockdown. Kama vile umeona secessional movement ambayo ile kufungiwa Kilifi kuja. We can even take it further to say watu wa Old Town wasitoke sasa. If they don't change, we're going to tell them kuanzia sasa msitoke huku kuinteract na watu wa huku, kwa sababu Mimi naelewa kuna ile tabia na mila na desturi. Watu wa Old Town hasa huu mwezi wa Ramadhani pengine wanakula pamoja, wanakula sinia moja, wengine wanasema tukae kama zamani. Haiwezekani. Usipobadilisha hii mila na desturi, that is the trend. You will see more positive cases. And that is why I know Old Town. Old Town ni ile tu kwamba bado tunaishi tu kama kawaida, tunakula pamoja, tunaamkiana pamoja, tunakaa maskani pamoja, tunacheza keram pamoja, tunafanya vitu vingi ambavyo tunafanya siku za kawaida na vinaendelea kufanywa.
Kizamani.
And that is why you see a lot more cases. If that changed today, kila mtu amue akae kwa nyumba yake na a observe hizo guidelines, then we're home and dry. And that is the message we want to send to the Old Town. If you don't take care of yourself, kama haujichungi unaweza kuspread hii kitu pahali pakubwa sana.
Okay, bila shaka msikilizaji, moja kwa moja tunachukua mapumziko katika awamu hii ya kwanza. Kumbuka matangazo haya yanakujia mbashara kupitia idhaa yako ya Radio Rahma, Baraka FM, Msenangu FM na pia Sauti ya Pwani.
Na pia bila shaka Pwani FM, Kai FM, Bahari FM, Radio Salam na pia Msenangu FM. Na nafahamishwa kwamba tuweze kuendelea na mazungumzo haya. Kumbuka ni mazungumzo ya moja kwa moja tukiwa na Mheshimiwa County 001 Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na bila shaka tunazungumzia swala zima la COVID-19 hasa hapa katika kaunti ya Mombasa na pia vile vile nchini kwa ujumla. So Mheshimiwa, unasema kwamba naona umezidi kusisitiza kwamba watu waweze kufungiwa nyumbani, lakini kumekuwa na haya malalamishi, yani kukuwe na lockdown. Kumekuwa na haya malalamishi ya kwamba okay, mheshimiwa anatuambia kwamba labda tuwe nyumbani ndiposa tuweze kukabiliana na hivi virusi, lakini vipi mimi ambaye mimi kazi yangu ni ya kutoka nje na nipate tu kwa leo nile leo na kesho nitoke tena niende nitafute ndo nipate nile. Watu kama hawa labda unawapangiaje watakapokaa nyumbani?
First of all, we have to make a choice. One, maisha yetu kwanza leo. Your life is more important than anything else. Because unaweza kusema I'm struggling today, but you better struggle, you better stay safe, you better be alive to continue to look after your family, rather than being sick or even die for that matter. We have tried our best. We've rolled out a program that cushions the people. Watu ambaye wanapata msaada. We've tried to identify. We will never be perfect. Hata Mungu mwenyewe akipeana riziki hapeani equal to everybody. So we will never be perfect. Lakini program ambayo tumetoa, tumeanza kuingia mashinani. We have identified families. We may not get it right, but the nia iko na uwezo unatafutwa, and people are volunteering to see that we reach out to such families. We've given food to thousands of families already ambayo tunawapatia encouragement ya kukaa nyumbani. Lakini swali langu na kuuliza, that cannot be an excuse on its own. So you'd rather say I need to struggle, I go out there, nipate COVID, nirudi nyumbani, nipatie familia yangu COVID ama corona, niwaumize, sisi wote tuwe wagonjwa, tuwe hospitali. How have you helped yourself? Umejisaidia vipi? You know? So let us tukumbuke tu ukweli na hali vile ilivyo.
Bila shaka.
We are trying. Even the national government is doing money transfers. Nobody talks about what is being done. Kuna watu wanapewa 2,000, I think weekly or so. But everybody only talks of hawana, hawana, hawana. Mbona hamsemi wanachopewa? And then remember, we have never been in this situation. We have never been in this situation. So there cannot be excuses. And the beauty about this whole conversation is that you can change the narrative within the shortest period of time. 14 days, 21 days, mambo yanabadilika. Tabia tu zetu zibadilike. So people will look for excuses. Kila mtu atakwambia, "Oh, mimi natafuta hii." Kuna families we've sent food. Some of them are still going out to say tunatafuta riziki. Kuna other donors that have sent food. For example, that money transfer umeletewa, bado still you say mimi sina. So what can we do for you really that will make you stay at home?
Bila shaka. Mheshimiwa Gavana, kuna kitu ambacho uliweza kukifungua cha kuweza kukabiliana na maradhi ya corona TUM. Labda kufikia hivi sasa, iwapo utakuwa mwenye kumwelezea msikilizaji, ina vifaa vyote hitajika?
Sipitali, let me tell you, sipitali zetu ziko na vifaa vyote hitajika.
Yani it's adequately equipped to treat any corona patient. Kuanzia hapo TUM mpaka ile level mpaka Coast General ambayo tuko na ICU ya COVID. We have ambulances za COVID. We have consultants that are trained to deal with COVID. We have nurses, we have clinicians, everybody is ready on our side. But all I'm appealing to the people is let's avoid to get to that point. You can't avoid to get to that point. You can't avoid it. So hospitali ziko. We have made the hospitals, they are ready. 300 beds, 190 beds, 19 beds, they are ready. But do you really want to go to the hospital? Just because it's ready, we've made it for you. But do you really want to go to the hospital? Yet you can avoid going to the hospital by doing very basic things. It's as simple as that. Keep safe. By the way, even going to work, you can. Somebody should not say, ati mimi siwezi kwenda kazi. Unaweza kwenda kazini. Bora u observe yale mielekezo ama the guidelines. Mask, sanitizer, simple. I'll repeat it 1 million times until people understand it. Wash your hands properly. Observe social distancing. You can go anywhere if you do that. The problem is our people, they've got a mindset issue. They still haven't understood. You will go to markets, watu wana interact kama kawaida. God forbid, we pray to God that the Mungu protects, but if we were to get it in markets, we'll be doomed. So I want us to pass that message. The most important conversation that all of us must have today is that we can do things and stay safe.
Okay.
But a leader like myself, I will ask you to stay at home or even try to push for a lockdown if you don't listen. Na mimi najua watu wetu mpaka leo hawataki kusikia, hawataki kuelewa. Watu wanakaa as normal. I go to places, I see people interacting like there's nothing. How are we going to achieve this?
Na dola kubwa, mheshimiwa, kama vile Amerika na pia India wamekuwa katika siku za hivi punde kutilia shaka sana vifaa ambavyo vinatumika katika upimaji wa virusi hivi vya corona. Wamevitilia shaka pakubwa sana. India hapo juzi wakiwa wananukuliwa bila shaka wakisema kwamba katika hali ya kuweza kupima unaweza kuwa una maradhi ama huna, vikawa vinakuelezea kinyume chake. Je, labda vifaa vyetu tunavitolea wapi na shauku hiyo uko nayo?
Well, unajua katika vifaa vya kupima viko level mbili. Kuna kile kifaa kinaitwa rapid tests, kile cha kupima na dakika chache. You see, even in America, what they did is they said that this particular test kit has not gone through the protocol na haiwezi kuwa kwamba certified, but they encourage people to use them. And they say use them, ukiona uko positive, call this line and then we'll do further test. But we are using CPR machine. CPR machine is accurate. 99% accurate. Hizi zingine unasikia za rapid test kit, unasikia ziko 80%, 70%, 50%, but PCR is 99% to 100%.
Kwa hivyo ondoe shaka.
And that is what we are using here in Kenya largely.
Okay.
We haven't introduced rapid test kits like the other parts. But even though it has been said kwamba kutumia rapid test kit hata kama ina nini is encouraged. Ukiona umetoka positive, unajulisha authorities so that action can be taken and further testing zinaweza kufanywa. So sisi tuko vizuri tu, isipokuwa watu wajitokeze, wapimwe, wasiogope. Haya maradhi sio mauti, haya maradhi sio laana, haya maradhi sio aibu. Haya maradhi ni maradhi kama maradhi mengine yoyote madogo, lakini bora malaria can kill you faster. So mbona ukipata malaria ukimbii? Mbona ujifichi? You go look for treatment, isn't it?
Yeah.
Bila shaka.
So COVID-19 is the same. Ukishapata hiyo, you look for treatment. And when you get treatment, you will be okay. Na maisha yako tarudi kama kawaida.
Kama kawaida.
Okay, Mheshimiwa, labda sasa hivi Mombasa County ina vitanda vingapi vya watu mahututi?
Tuko 300 TUM, 190 na 190 na 19. But so far in the hospital, the last I checked was about 90 ambayo wako ndani ya hospitali. Kuna wengine wamecheki, no, 80. Some have been discharged already. So we are roughly at maybe 40%, I mean 30% occupancy kwa vile hospitali zetu. Lakini tuko na 300, tuko na 190 na tuko na 19 ambazo ziko tayari. But we want to avoid to go there.
Tunataka tupunguze nafasi za kwenda kuingizwa mpaka uingizwe katika ventilator. And that is what we want to, tutaka tuseme hivyo mpaka watu waelewe.
Naam, na mbali na hayo, bila shaka jana umeanzisha zoezi la kuweza kuwapima watu na kufikia labda takwimu zinaonyesha vipi hali ya watu kuweza kujitokeza hapo jana, na hivi leo mtakuwa mnaelekea katika sehemu kama zipi na mipango ya baadaye?
Tutarudi tu pale Old Town. Jana tulianza tukapata watu 53 pekee, na watu walikuwa wanasema, ambaye mimi nimesikia kwamba sasa hii ni Ramadhani, Muislamu anaogopa kwamba saumu itavunjika akidungwa kitu, lakini mimi sio sheikh, but I know katika Uislamu dharura haikuvunji saumu, na sahii hakuna dharura kubwa kama kuangalia hali yako.
Naam.
So kile kitu kinatiwa hapa ndani hakina test, sio chakula, sio sukari, sio chumvi, ni kitu kinaingia kinatoa samples, na Mungu anajua zaidi, lakini mimi sioni kwamba saumu ya mtu itavunjika hapo.
Naam.
Now we cannot do the same at night. Hatuwezi kufanya majaribio hayo usiku, kwa sababu usiku tena tunaambia watu wakae nyumbani, kuna curfew.
Naam.
So watu wa Old Town iko haja wafanye utafiti kidogo, hata waulize washehe wao na maulama wao. Sioni mimi kama saumu itavunjika kwa sababu umetolewa sample katika pua ya kuangaliwa afya yako. Hii ni katika vitu vya dharura vya kimaisha ambavyo lazima vifanywe.
Naam.
So tunataraji kwamba leo tunaweza kuona nambari kubwa zaidi, kwa sababu pale ndio panakuwa epicenter in Mombasa ya uambukizaji. Tutaka tuone nambari kubwa, and Old Town is a small area, tunaweza kupima kila mtu katika eneo lile, lakini wajitokeze. Na lao hawajitokezi, tutawaendea majumbani if we have to. Tunaweza weka mikakati ya kuendea majumbani, twende tukaangalie tutawapima vipi, na tukakuta wanayo, tuangalie ni nani anafaa kwenda hospitali, nani anafaa kwenda quarantine na mipango gani.
Bila shaka.
Like I said, hata ku quarantine nyumbani is a possibility, lakini uwe na mipango kabambe, yani room ya ensuite, uko chooni peke yako, chakula chako peke yako, chumbani kwako peke yako, you're fine.
Naam.
There are people who have turned negative, ambaye wamekaa majumbani wakajiangalia wakaturn negative. Lakini sasa ikiwa unaishi katika setup ambayo una interact na watu, we cannot leave you at home. Hatuwezi kukuacha nyumbani.
Na baada ya Old Town labda mnapanga kwenda maeneo gani mengine ya Mombasa?
Tutajaribu kufanya you see, unatizama zile trend ngapi zinatoka. Kama sasa kwa mfano KPA ilikuwa shida yetu kubwa. KPA katika watu 1000 tumepata 30 positive. Na hawa KPA tumechukua contact tracing. Okay, let me explain to you. Decision ya kufanya uamuzi wa kwenda kutest mtaa fulani unalinganishwa na zile cases ambayo ziko. So wewe ukikutwa uko positive, tunakuuliza ulikuwa wapi, ulikuwa na nani? You give us a list, tunaangalia munaishi maeneo gani. And then now tunafanya targeted mass testing. Ndio unaona kama vile Old Town tunaingia, tunasema pima hawa watu wote, kwa sababu tuna habari kwamba watu fulani ambaye walikuwa positive wamekuja katika maeneo hayo. So that's what we do. So we look at the trend around the county together. By the way, hata hii mambo ya contact tracing, we are doing it in the region. Tukisikia mtu yuko Kwale, we notify Kwale. Tukisikia mtu Kilifi, we notify Kilifi, ili watu waelewe na watu watusaidie ili tupate kutest watu wengi zaidi kuliko vile ambayo inaendelea sasa.
Okay. Mheshimiwa, turudi katika swala la chakula ama mgao wa chakula. Tunafahamu ya kwamba serikali ya kaunti yako ilikuwa imepanga kufikia takriban watu 200,000 katika kaunti ya Mombasa. Yes.
222,027,404.
Aha, na ukatuambia kwamba sasa hivi takriban watu 10,000 wamefikiwa na msaada huo wa chakula.
By siku tatu zilizopita tayari familia 10,000 na walikuwa wanasema by weekend hii watafikia familia 50,000.
Yeah. Na labda swala hili la ugavi ama mgao wa chakula mnalishughulikia vipi ili kuhakikisha usawa kwa wale walengwa?
Kwanza tumetoa kitengo cha serikali, tumetoa kitengo cha kisiasa, tukaweka watu ambao hawana nia ama participation ya kisiasa.
Watu kama Red Cross, watu kama Haki Afrika, watu wengine volunteers, vijana wao waingie mashinani, waangalie majina, wabishe katika familia, na wao wafanye uamuzi ni nani anastahili zaidi kupewa chakula ili waweze kumfikishia chakula nyumbani. So ujumbe wangu mimi, nimesikia watu wengi wanasema tu mengi mengi tu, lakini nataka niwaambie hata Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ni mpea riziki kwa kila mtu hampatii mtu riziki sawa, hampatii vile anavyotaka.
Naam. Aha.
Kila mtu Mwenyezi Mungu anampatia vile anavyotaka yeye, na huyo ndio muumba mbingu na ardhi. So sisi hatuwezi kuwa perfect, hatuwezi, lakini twajaribu.
Okay.
Maombi yangu ni kwamba wale wanaopokea wapeni moyo wale wanaowatumikia, kwa sababu watu 7,000 wamejitolea, hawalipi mshahara na county, hawafanyii kazi county, wamejitolea kutembea kuwatafuta wanyonge wawape chakula. They are not workers of the government. They don't work for politicians. Ni watu ambaye wao wenyewe wameona kwamba wanachangia. So please, the best thing you can do for someone kama huyo ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu. So watu watasema mengi, lakini mi I can tell you, familia ambazo zimepokea zenye kustahili zinashukuru na zinaomba Mungu na zinafurahia. So wale wengine na shenanigans, they can continue.
Naam, bila shaka Mheshimiwa, serikali kuu imechukua jukumu la kuweza kuangalia sekta ya elimu, lakini elimu ya chekechea imeachiwa magatuzi. Je, kaunti ya Mombasa imejipanga vipi katika harakati bila shaka kuweza kuhakikisha kuwa hawa chekechea nao pia katika kipindi hiki hawasalii tu kuwa hivi hivi?
You see, the guidelines of education are the same across. We are simply going by the guidelines of the elimu iliyotolewa na serikali ya kitaifa. Hata kama ni chekechea, hata kama ni primary school, hata kama ni secondary school, the guidelines are today the same, ili watoto wetu wawe safety first, yani usalama kwanza, alafu everything else will come back to normal, yote yatarudi. So mipango yetu yale ya kuona kwamba shule zitarudi ndio mimi maombi yangu ni kwamba watu wabadilishe tabia, tupate kurudi haraka shule. We can do it. Tuweze rudi haraka tu shule. Tukibadilisha tabia zetu, twarudi tu haraka shule, twarudi tu maisha yetu haraka tu sana, kwa sababu kwingine tumeona imefanyika, watu wamebadilika, wamebadilisha mienendo, and within 2-3 weeks maisha yamerudi kuwa normal. So that is, mimi maombi yangu ni hayo kwamba watu wakumbuke we can change this, we are able to change this, lakini tuwe na moyo wa kutaka kubadilisha. Alafu all these conversations, shule, kazi, chakula, yatakwisha.
Okay. Msikilizaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka ofisi ya Gavana Mheshimiwa Ali Hassan Joho, kaunti ya Mombasa, na ambapo matangazo hayo unayapata kupitia idhaa ya Msenangu FM, Radio Rahma, Baraka FM na vile vile.
Sauti ya Pwani na pia Kaya FM, Bahari FM na pia Salamu FM.
So Mheshimiwa, mbali na kuchukua mikakati kadha wa kadha ikiwemo kuwapima wakazi wa kaunti ya Mombasa ili kufahamu wale ambao labda wameathirika na virusi hivi vya korona, na tumeona kwamba katika siku hizi za karibuni visa vimezidi kuongezeka katika kaunti ya Mombasa. So labda mbali na hiyo kuna mikakati mingine zaidi ili kuona kwamba visa hivi havishuhudiwi tena, kwa sababu tukianza hivi visa katika tuseme katika hizi kaunti za eneo la Pwani, kaunti ya Kilifi ndio ambayo ilikuwa ikiongoza, lakini sasa hivi hata ni gavana mwenyewe nimemsikia akisema kwamba hata wale wenye walikuwa wameathirika pia nao wamepona, hakuna kisa chochote kaunti ya Kilifi so far. So
You see, Mombasa first of all ni katikati ya jimbo la Pwani. And utaona kwamba kuna watu asilimia tu kubwa ambayo wanaishi Kwale, wanaishi Kilifi, lakini wanatafuta riziki Mombasa. That is why ukitembea hata feri utakuta kwamba kuna watu takriban 300,000 ambayo wanavuka kila siku, watu wa kutoka Kwale na watu wa Likoni, they interact every day, na watu ambao wanafanya bandarini tumekuta hata wengi ambao wanaishi Kilifi na familia zao Kilifi. Some of them even go huko kwao on the weekend. So obviously sisi tuko katikati, sisi ndio kitovu, sisi ndio kitovu, na sisi tusipochunga na hiyo ndio mimi nasema kufunga yale mipaka, tusipochunga hayo tungepeleka haya maradhi in the villages.
Mombasa ndio kuna international airport. Mombasa ndio kuna bandari. Mombasa ndio kuna operation zote. Center ya utalii ni Mombasa. So sisi tukiwa walegevu au if we are not careful, tutaanza kupeleka maradhi kwa vijijini. And that is the last thing we want to do. Kwamba tuone kitu kama hicho kimapelekea watu wetu ambaye wako ndani ya vijiji. So kwetu sisi ni lazima watu wote waelewe. We are a larger population concentrated. Mombasa ni na Kilifi kwa geographical size, Kilifi ni mara 7 ama 10 yetu. Na population is almost the same, lakini sisi tuko in concentrated areas, tuko wengi pale pamoja, and that is the danger.
Naam, gavana, labda wapo ambao umesema kwamba wamejitokeza kuweza kusaidia bila shaka katika hali ya ugawaji wa chakula. Je, nao pia wamepimwa?
Of course, watu wetu wanapimwa, hata watu wangu hawa mnaona jana wamepimwa. Mimi mwenyewe nimepimwa twice already because I'm interacting with people. And everybody, sasa hivi tumesema mass testing, watu wetu wanapimwa na watapimwa. Hata rotational, by the way, we are creating a rotational system. Watu ambaye wanaenda kushughulikia na wananchi after every some time, period of time, wanafaa wapimwe. So we may not have tested everybody katika wale watu, lakini the most important ones ambao wana interact na watu, they must be tested.
Na labda kufikia hivi sasa mna vifaa vingapi ama mnaweka takwimu angapi mtakuwa mnapima watu wangapi kufikia?
My friend, Mombasa has the capacity at Coast General peke yake kufanya test 1,000 takriban 500 kwa siku. Na kumbuka bado tunafanya kazi na KEMRI. Tunaweza kuchukua samples tulete hapa KEMRI watufanyie. Na bado tuko na mshirika ambaye tumemleta on board, mtu wa kutoka Washington University ambaye nao wanaweza kutufanyia takriban test 100 ama 200 hivi kwa day. So collectively we can do even up to 4,000-5,000 tests a day. Every day tunaweza kufanya tests 4,000, 5,000 collectively, KEMRI, sisi and other institutions.
Naam, na
So hakuna sababu kwamba mtu should not be tested. There should not be a reason kwamba huwezi kupimwa, kuna uwezo wa kukupima. Na tena siku hizi hata we don't want you to come, we've come outside. Jana ukienda tumeweka tu tent hapo Kader Boy ama Makadara ground. Ukifika unapeana jina, namba yako ya simu, unapoishi na unapimwa. So kupimwa sio shida, iko uwezo, lakini wewe mwenyewe hutaki kupimwa sasa. Wewe ushapimwa?
Mimi tayari.
Na wewe ushapimwa?
Naam.
Tushapimwa.
Ama waogopa kupimwa?
Asiogopi.
Tutajitolea.
Naam.
Taambia watu wangu wakitoka hapa mwanze na nyinyi kupimwa na sisi. Mimi nimepimwa twice and I will continue because I interact with people. Sitaki kuwapatia to put lives at risk. Sitoki nyumbani, natoka nikienda ofisi kushughulika na kuobserve mambo yanafanywa vizuri. Na nikitoka kwa muda napima, sitaki nende nichukue mimi nipelekee watu wengine. So please let us all get tested.
Alright.
Kutoka hapa Kader Boy mwende hapo mpimwe.
Naam.
Siogope.
Sawa sawa. So Mheshimiwa, tukirudi swala la bajeti, labda bajeti katika serikali ya kaunti yako. Ulikuwa umetenga zaidi ya shilingi milioni 200 katika kukabiliana na janga hili la corona. Labda sasa hivi umepanga kuongeza hiyo bajeti ama tayari inatosha?
Ai, hakuna wakati ambaye resources zinatosha. Sijawahi kusikia mimi tangu niingie uongozini ati resources zinatosha. But sisi tulianza tu na tukaenda kwa private sector ama wafanyi biashara ya kibinafsi, tukawaambia sisi tuko na challenge hii kubwa, na mimi nashukuru kwamba support that has been brought forward, ule usaidizi ambao umeletwa mbele ni mkubwa tu sana, kwa chakula, kwa matibabu, kama hiyo hospitali ambayo tunasema ya COVID pale TUM, asilimia tu kubwa imejengwa na msaada wa wafanyi biashara wa Mombasa. They only needed leadership, mtu ambaye atawaweka pamoja, tuseme tutafanya namna hii. Asilimia tu kubwa imetengenezwa na watu ambaye tumeshirikiana. Mtu ametoa shilingi 10, milioni 1, milioni 5, milioni 10, na sisi tukaingia, tukachanga, tukajenga hospitali. Tumeuliza serikali ya kitaifa hata they step in. We are already negotiating on a figure.
Tuangalie vile hali zilivyo ili waweze kutuma hata wao chao, both katika kucushion watu mambo ya chakula na hata matibabu. Reagents and what have you, PPEs tunaletewa sasa kutoka national government. So ushirikiano tu wa kila mtu is what will make this vita to succeed. Not the budget, not how much money you have. The secret ya ushindi katika jambo hili ni ule ushirikiano wa kwamba kila mtu yuko katika msururu mmoja. But we can never have enough budget. We can't. How? 200 million is not sufficient to feed familia za Mombasa. We need 700 million a month. Only those that we have identified to be very vulnerable. Unajua wale ambaye wako wanahitaji tu zaidi. Mtoto wao tumehesabu 227,404 families. We may have missed others. Kwa sababu wanahesabiwa na binadamu, we may have missed others.
Naam.
Pengine tukienda tukashindana nakuta namba zinaongezeka. So we can never have enough, but we are trying our best.
Na mheshimiwa, tangu tarehe 13 mwezi Machi hadi kufikia hivi leo, labda watu huenda kawa na mtizamo mwingine tofauti. Je, kwa mtizamo wako swala hili la virusi vya corona labda ungelikabili katika hali nyingine tofauti na unavyokabili hivi sasa?
Kwa mtizamo wangu mimi, ningekuwa nina uwezo mkubwa, ningefanya mambo mengine tofauti. Ningekuwa na rasilimali kubwa, ningefanya tofauti tu kabisa. Lakini I don't want to be here to be seen to criticize some other approaches. Whatever has been done today, let us all now focus on supporting each other. But I would have done things very differently. Lakini sasa hivi uamuzi na vitendo ambavyo vishaamulika, sisi wote majukumu yetu ni kuyaunga mkono ili yafanyike. Sitaki kusema jambo ambalo ni tofauti na lilioko sasa, alafu lio kwamba litakuwa ni kero ama ni sababu ya watu kutotii, kwa sababu mimi nimetama.
Naam.
Collectively we are identifying with the procedures, guidelines, regulations that are given to us by both county governments and national government. Collectively, we're taking responsibility as leadership ili tuweze kufanikiwa.
Naam. Naam, na hali katika kivuko cha Fira Likoni kufikia hivi sasa inakuridhisha baada ya mikakati mipya kuiweka?
Likoni hainipi usingizi, silali.
Naam.
Kifikiria Likoni silali kwa sababu yes, we may have succeeded in observing social distancing kwa feri ndani.
Naam.
Tukitoka watu wanatoka wakienda rabaraba. So we are not yet there in Likoni, and that is my greatest fear, my greatest worry, kwamba nikilala usiku mpaka nimeweka CCTV camera on my phone naangalia tu Likoni, the movements in Likoni and how we can continuously improve. Even though nashukuru watu wengi wanavaa
Naam. Barakoa.
Barakoa.
barakoa, watu wengi wana sanitize, watu wengi wanaosha mkono, but social distancing we have not achieved. We haven't achieved.
Okay. Mheshimiwa, labda tuzungumzie swala la wafanyabiashara katika soko la Kongowea. Tunafahamu ya kwamba walikuwa kwa muda wametolewa na kuwekwa katika eneo la Tononoka pale. Na sasa hivi kuna wale wauzaji mboga mboga wameanza kurudi pale. Sijui unalizungumziaje swala hilo?
Jana nimesikia mimi kuna watu wa mitumba ambaye wamejenga vibanda pale nyuma ambaye tumesema vitolewe. Let me make it clear. Chochote ambacho utakachofanya sasa na kikiwa kita compromise hali ya usalama na afya ya mwananchi wa kawaida, hatuwezi kukikubali. Hatuwezi kukikubali kamwe. Tunataka wewe ufanye biashara, lakini ufanye biashara kwa mienendo ambayo haiwezi kuhatarisha afya na usalama wa mwananchi mwingine. We'll allow you. Lakini ukifanya biashara, ndio maana tumesema watu waende Kongowea temporarily, so kwa muda, ili waweze kufanya wholesale market pale, tupunguze nambari ya watu katika Kongowea market, kwa sababu nambari ilikuwa ni kubwa, namba maybe 100,000 per day, 100,000 people. You don't want to put 100,000 people at risk kwa sababu unasema mimi nauza mboga, lazima niuze mboga, na uhatarishe maisha ya watu 100,000. You cannot do that. Kama una akili tu sawa, huwezi fanya hivyo. So ndio tukawaambia temporary, hama hapa kuja hapa, wewe fanya biashara hapa, punguza mienendo hapa, so we create distancing. Unajua, when we send people, Tononoka is not a market.
Tononoka is a playfield. We turned it into a market so that we try to create distancing at Kongowea. Even though even in Tononoka we've had a challenge, watu wenyewe hawataki kusikia. Wanaona tu ni business as usual. You know? So wale ambayo walienda wakajenga vibanda barabarani pale nyuma, barabara ya kutoka sokoni kwenda njia ya makaburini, mimi mwenyewe nimeunga mkono viondolewe. You know? So you don't want to be regulated. You don't want to be guided. You don't want to understand that the situation we are in today hairuhusu mambo haya. Hairuhusu kamwe. So unfortunately, baada ya COVID-19 tutaongea how we are going to resettle them. Lakini for now, na ndio hayo mimi nasema mwananchi ataka akielewa, instead of arguing so much, this is what I don't understand. People argue so much. Oh, mimi sina hii. Oh, biashara yangu hii. Oh, why don't you just listen to what you need to do? You know? And 14 days, just 14 days, 21 days, story inabadilika. Lakini you're putting in so much effort to find an excuse not to do what you are asked to do.
Na labda mheshimiwa, una labda mipango ya baadaye baada ya janga hili la corona, haswa kufufua uchumi wa kaunti ya Mombasa?
Lazima tujipange kwa sababu sisi tunaona, mimi nakwambia sahihi, hata kuokoa uchumi sasa, we can only say tunaweza kufanya mambo fulani, lakini the real work katika kuokoa uchumi will begin just after COVID-19. Hapo ndio kazi lazima iangaliwe. Bajeti za Mombasa should be focused on how we create stimulus economic program, watu wetu waanze biashara. How do we support SMEs, small businesses, even those wale watu wa Kongowea, we really tutakaa tufikirie tutawasupport namna gani. Kama tutawapatia tax vacations, kama tutawapatia mkopo, ama tutawapatia incentives fulani ili waweze kurudi katika biashara. That we must do. We are now have expedited katika utengezaji wa our SEZ. 600 acres of our SEZ should be ready immediately after COVID. So plan zinaenda sambamba, yani they are moving in tandem. Tunapigana na COVID huku tunasukuma watu they actualize and gazette our SEZ so that watu wetu immediately thereafter tuambie hapa mahali pa kufanya biashara. Now start your life or rearrange yourself na uanze kufanya biashara namna hii. And we're already looking out for investors. Mfano, kuna mtu ambaye anataka kujenga steel factory. I've told him come. He will employ 5,000, 6,000 people and others. So we are tuko hapa tunaongea COVID, lakini back end tunafikiria kikamilifu tutaamsha huu uchumi namna gani tena ili watu wetu warudi kutafuta maisha yao.
Okay. Msikilizaji, kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja ambayo yanakujia kutoka ofisi ya Gavana County 001 Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na pia unayapata kupitia Radio Rahma, Baraka FM, Msenangu FM na vile vile Sauti ya Pwani.
Kadhalika msikilizaji, ipo Pwani FM, Kaya FM, Bahari FM na pia Radio Salam ndani ya Mombasa. Mheshimiwa, bila shaka katika kila janga kuna mafunzo yake. Labda wewe kama hivi sasa upo uongozini, na upatie mafunzo gani janga hili la corona kwa mnasaba na kaunti ya Mombasa?
First of all, sikufikiria mimi katika maisha yangu kama naweza kuona janga hili. I never imagined in my life. We read about, is it the Spanish flu? Mwaka 100 iliyopita. Tumeyasoma, yeah, we read about it. We heard about it. Sikufikiria. Lakini kila janga linakuwa, kwa kizungu inakuwa na silver lining, eh? It has helped us to understand namna ya usafi, mienendo na tabia. So my lesson is that after corona there are some certain hygiene standards ambaye nimezisoma sasa that we all must learn to observe. And then also tujifunze sasa kwamba when we hear of such issues or such cases or pandemics for that matter, tusiwe watu washupavu ama washindani. Tuwe miongoni mwa watu wepesi wa kuelewa na kujaribu kuweza ku want to do more to help. Pia kitu kimoja kikubwa ambaye kimenifundisha is the unity of the people, the unity ya uongozi. For example, what we are doing today together with national government and other institutions and civil society and business people is wonders.
Only if we can continue with this, we take it forward. Baada ya COVID, tuseme vile tulishirikiana, tushirikiane pia kuboresha maisha na biashara na utu na dignity ya watu kwenda mbele. There's a great lesson I've learned kwamba unity iko, inawezekana na tunaweza kuendeleza mbele.
Naam, yapo madai kwamba mheshimiwa, kwamba chakula kinachogawanywa huenda ikawa kinagawanywa katika misingi ya kidini na kikabila. Je, upo ukweli ndani yake?
Well, those are the people, the naysayers. Katika jambo lolote ukosi mtu ambaye anatafuta tu doa. Let me say this. You know very well me, I've run for my governorship the last term. I am not in this in a political contest. Siko katika msururu wa kisiasa. Siko katika msururu wa kupata mileage. That's why we are saying tumejitoa sisi tukawapatia watu huru, civil society, people who are entrenched with the ground, people who understand the ground very well, wafanye hii kazi. And I am grateful to people like Mahmoud Noor of Red Cross, Hussein Khalid of Haki Africa. They are up every night until 3, 4 a.m. wakigawanya chakula. Sasa hawa watu wachache ambao wanataka kuwavunja moyo, mimi naambia jamani, sio nafasi ya, si sasa, please encourage these people. They're not being paid anything. Hawalipwi ndururu. I have not heard any of them saying anataka kukimbiza katika kitu cha kisiasa. Ni watu ambao wanataka kutumikia ubinadamu or humanity, and that is the focus for today. Wale ambao watasema mengi wachana nao, because there's always going to be people ambao watatafuta tu kuongea wao. And some of them hata haya hawana, they can never put their face, tia sauti tu, because they only want to discredit a program. Lakini wale ambao wanastahili na kunao ushahidi, watu wengi tu wanafurahia na wanapata kila aina, na hakuna kabila. Sasa ni ubinadamu, sio kabila, sio dini. It's not faith, it's not tribe, but humanity.
Okay, Mheshimiwa, turudi katika hili suala la mikahawa, hasa tukinukuu ama tukizingatia hatua ama agizo la Wizara ya Afya kusema kwamba baadhi ya mikahawa itakuwa inaruhusiwa kufunguliwa ili mradi tu inafuata yale masharti. Labda kwa mtazamo wako unahisi kwamba huu ni wakati mwafaka ya mikahawa hiyo kufunguliwa?
Well, first of all, you'll remember we were the first county to order kufungwa. Tutoa amri wa kwanza sisi kufungwa mikahawa, kufungwa maklabu, kufungwa vitu vingi sana, kwa sababu tabia zetu sisi hapa Mombasa si rahisi kulinganishwa na tabia za watu wengine. Tabia za maisha yetu sisi tumezoea kukaa kwa wingi wingi, tumezoea ku interact, kushirikiana kwa mambo mingi tu, hata chakula. You hardly would see a Nairobi family, for example, ambayo wanakula kwa sahani moja. Everybody serves and eats on their plate. Lakini sisi tunakula sahani moja, and you know it. Ugali ukipikwa unapikwa hapa, alafu unawekwa bakuli la mchuzi, kila mtu anachota mchuzi huo. You know it. Hamfanyi hiyo nyumbani nyinyi? Yeah, we grew up like that, all of us.
Yeah.
So it's different. That's why I'm saying you have to look at case by case. You cannot compare us to Nairobi, because Nairobi na mila na tabia na mienendo yao ni tofauti na yetu. So for us tutapima kwanza, tutaangalia kama we truly are succeeding, then tutabadilisha mienendo. Lakini kwa vile tuko katika hali ambayo bado sio nzuri, we are not ready. I can tell you hatuko tayari.
Okay.
Mungu atatusaidia tuwe tayari haraka, lakini not today.
Naam, naona takriban dakika 4 hivi ambazo zimesalia katika mazungumzo yetu haya juu ya maradhi haya ya COVID-19. Msikilizaji, kumbuka matangazo haya yanakujia mbashara kupitia Radio Rahma, Baraka FM, Msenangu FM, Sauti ya Pwani.
Vile vile Pwani FM, Radio Kaya, Bahari FM na Radio Salam. Na labda mheshimiwa, tu maoni yako tu ya mwisho kwa sababu muda umetupa kisogo kwa msikilizaji sasa hivi.
Sasa mimi nataka wasikilizaji kwanza waombee Mungu watu aina hawa. Kando haya yote, mimi nikisema kaa mbali na mtu, osha mkono, vaa barakoa, jilinde, kimbia korona. Kuna watu hasusan wanakaa wakikungoja wewe na korona yako, and they look after you. Hawa ni manasi wetu, madaktari wetu, malab technicians wetu, Masipitali yetu ambayo wao they are confronting COVID-19 frontline, wako mbele. Hawa lazima tuombee Mungu tu sana. It's not easy. The whole world is running away from corona. They are facing it. So mi nataka niwaambie, tuwasaidieni pia sisi. Tusiwafanyie kazi yao iwe ngumu ama maisha yao yawe magumu, hata wao wako na family. Jana peke yake tumepata wetu ambaye wanaangalia wagonjwa wawili, jana peke yake wamekuwa positive. Siku mbili zilizopita tumepeleka 18 quarantine ama mahali pa kunini, because they dealt with so many patients that are positive. 14 days watatenganishwa na familia zao. And that's why I keep saying, kama hutaki kujifanyia, fanyia wengine. Kuna watu wamejitolea mhanga kuona kwamba wanaokoa maisha. Let us not make their lives hard. Haina faida. So whatever we do, we must remember there are people that have sacrificed for us. When we are running away from COVID, they are facing it. So majukumu ni kwamba sisi tunaweza kuwasaidia wao, na kuwasaidia wao ni kujisaidia sisi. So mimi leo katika Mei tarehe 1, ombi langu kubwa ni kwamba Wakenya tuwaombee Mwenyezi Mungu tu sana hapa, kwamba wanatusaidia na wanatuokolea maisha yetu.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako na tunakutakia kila laheri katika wakati huu mgumu ambapo tunaendelea kukabiliana na janga la COVID-19. Na kwa hiyo msikilizaji wa Msenangu FM, Baraka FM, Radio Rahma, Pwani FM, Radio Kaya, Bahari FM, Radio Salam, pia tunasema shukran sana kwa muda wako. Nimekuwa Meza Mwangemi na kutakia siku njema.
Na mimi Safe guys, masalam.
Asante sana. God bless you.
Thank you.
Na mwende mupimwe.
Bila shaka.
Msiogope.
Tutapimwa.
Mwende mupimwe. Asanteni bana. Thank you for everything. Wewe get umepimwa? Yeah, just go get tested. And then.